Tufurahie maisha ni moja, kwa sababu kila wakati tulikuwa tunakutana na FREDWAA ni mtu ambaye alikuwa anatabasamu, yuko na furaha, anaongea naye vizuri. Sisi wapenzi wa reggae, kama nilivyosema awali kupitia interview nyingine, ni kwamba FREDWAA alikuwa anapenda sana mziki wa reggae. Alikuwa anafurahia sana, tulikuwa tunashare sana mziki wa reggae. Tulikuwa tunakutana pale Ununio kuenjoy. Ni mtu ambaye kusema kweli alikuwa hafichi hisia zake. Nimezungumza hapa na marafiki zangu wote wanasema kwa namna moja au nyingine FREDWAA aliwaaga wiki iliyopita. Aliwapigia simu, aliongea nao wale ambao alikuwa naye pale 255 siku ya Ijumaa, wote wanasema ni kama alikuwa anajua anaondoka kwa sababu alikuwa na furaha, anawakumbatia, anacheka nao. Kwa hivyo ningependa akumbukwe mimi binafsi kama mtu ambaye alikuwa anafurahi, mtu ambaye kila saa alikuwa anatabasamu, ana enjoy. Hata ukiwa na siku mbaya, FREDWAA alikuwa yuko tayari kukufurahisha. Hivyo ndio nataka kumkumbuka, mtu ambaye kila wakati alikuwa anakuchekea na kufurahia. Respect soldier. Asante.